Exposure ni mwanga au mwangaza. Right. Exposure mwanga au mwangaza. Sasa tunaposema kwamba exposure triangle, maana yake ni mwangaza pembe tatu. Mwangaza pembe tatu au exposure triangle ni nini? Ni vipengele vitatu vinavyofanya kazi ya kudhibiti mwanga kwenye kamera, ambavyo vimechukuliwa kwa pamoja vikatengeneza umbo la pembe tatu kwa sababu viko vitatu. Vipengele hivi vyote vitatu tulivyovisoma kwenye basic, iwe ni aperture, iwe ni shutter speed, iwe ni ISO, zote zinafanya kazi moja ya kudhibiti mwanga. Kipengele cha shutter speed chenyewe kinafanya kazi ya kufungua kwa muda fulani na kufunga. Kinafunga kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mwanga. Aperture na yenyewe inapunguza ukubwa, mwanga uingie kiasi gani. Kwa hiyo inafanya kazi ya kudhibiti uingie mwanga kiasi gani. Uingie mwanga mwingi kulingana na mahitaji yako au uingie mwanga kidogo kulingana na uhitaji ulionao. ISO na yenyewe sasa inachokifanya, mwanga ukisha kuwa umekwisha kuingia sasa kwenda kwenye sensor, bado inaiamrisha sensor kwamba mimi sensor nataka usome huu mwanga ni kidogo, kwa sababu geti la kwanza limepitisha mwanga mwingi, lakini mahitaji yangu mimi ni mwanga kidogo. Kwa hiyo sasa wewe sensor, mimi ISO nakuamrisha huu mwanga usensi kuwa ni mwanga kidogo, au huu mwanga usensi kuwa ni mwanga mwingi. Lakini sasa ukiangalia katika hii structure ya mwanga utakuja kugundua kwamba vipengele hivi vyote vitatu vinafanya kazi kwa kutegemeana. How? Kwa sababu aperture inamtegemea shutter speed, kwa sababu yenyewe imefungua mwanga ukaingia, lakini bado ule mwanga hautaenda moja kwa moja kwenye nini? Kwenye sensor. Inamtegemea shutter speed aweze kutoa maamuzi ya ule mwanga uingie kiasi gani. Lakini bado shutter speed na mwenyewe hawezi kufanya kazi peke yake, anamtegemea nini? ISO aweze kuupima ule mwanga au hisi, alafu aiambie sensor iamue. Sasa hawa watu watatu sasa wanatutengenezea mchoro wa pembe tatu ambao tunauita exposure triangle. Kwa hiyo exposure triangle ni vipengele vitatu vya kamera ambavyo vinafanya kazi ya kudhibiti mwanga ili kutengeneza picha. Sasa hii exposure triangle mfumo wake ni huu. Na hii aperture huku tunaona imeanza na namba ndogo ambazo tulijifunza namba ndogo ni sawa sana mwanga mwingi. Maana yake mwanga unakuwa mwingi, unakuja unapungua, unakuja unapungua. Jicho limefunguka sana, jicho limefunguka kidogo, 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 kidogo. Mwisho huku likafunguka 22. Maana yake hii picha ina giza. 22 jicho hata liangalie tu jicho lenyewe limefunguka sana kidogo. Upande huu ni nini? Ni ISO. Na hii tumejifunza yenyewe inafanya maamuzi ya kuiamrisha sensa iweze kutambua mwanga huu, mwanga uhisi ni mwanga mkubwa, mwanga kidogo. Inaanzia hapa chini 100, inapanda mpaka 6400, 6400. Maana yake huku kama iko 100, maana yake ni mwanga kidogo, inakwenda mwanga mwingi. ISO inapokuwa kubwa zaidi inatupa nini? Chenga. Kipengele cha tatu ni nini? Ni shutter speed, ambapo hapa tumetoka kusoma kwamba shutter speed yenyewe inafungua geti kwa frequency fulani alafu inafunga. Na ikitokea imefungua kwa sekunde fulani namba za chini, maana yake lile geti lina delay, linashuka taratibu kacha. Na tukatolea mfano katika somo lililopita kwamba mlio wa kamera unatupa interpretation ya picha ile ni mbovu na mwanga wake ukoje, kwa sababu lile geti linapofunguka kwa kudelay kwenye shutter speed kwamba kacha, kile kitendo cha kacha, mwanga una kasi, utakuwa umeingia mwingi kwa wakati mmoja. Kama kwa sekunde moja geti limedelay kwa namba 2, namba ziko chini, maanake kacha, namba hizi utaziona inasoma sehemu kwa namba ndogo.
Labda moja ya mbili. Kwa nini? Kacha. Wapi kati ya huku juu au chini, wapi mwanga ni mwingi? Ni chini. Haya, kati ya huku na huku wapi mwanga uko mwingi? Kulia, kushoto au kulia? Kushoto ndo mwanga. Kati ya huku chini au juu, wapi ni mwanga mwingi? Ni juu. Mwanga ukiwa chini ina affect nini na itanipa nini kwenye picha? Haraka haraka. Sasa hii hapa chini kwenye 100 napata mwanga mdogo. Kwa hiyo hii inasababisha nini? Giza.